Jambo na karibu katika kipindi chetu leo hapa Samtech Media, na leo tumekuandalia mambo kabambe, mambo bambam zaidi. Tutakuwa tukiungana moja kwa moja na kati ya vigogo katika chuo kikuu cha Maasai Mara. Unamjua, unamtambua, umemsikia, umemfahamu, si mwingine ila ni mwenzangu Vicky Koech. Karibu sana.
Naam, shukran.
Unaendelea vipi?
Naendelea vyema kabisa na Mola anajalia.
Ehe, asante. Tunashukuru sana kwa kubali kuja.
Naam.
Tunajua kwamba shughuli zako ni nyingi tu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tutakuwa tukiungana moja kwa moja na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika kipindi cha leo, tuzidi kumfahamu, tupate kumjua mwenzetu Vicky Koech. Asante.
Naam, hii ni Samtech Media, nyumbani mwa burudani, ambapo tunakupa habari za hivi punde zinazochipuka na za kuelimisha. Endelea kutegea Samtech Media kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram at Samtech Media. Oh, Samtech Media, bringing moment into life, into life. Kutoka vijijini hadi mijini, habari za siasa, elimu na vilevile biashara na michezo. Ungana na wanahabari wabobefu wa Samtech Media kupokea taarifa hizi na zingine nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram at Samtech Media. Samtech Media, bringing moment into life, moment into life, into life.
Na jinsi ambavyo tuliwaahidi leo mambo ni kabambe zaidi, basi moja kwa moja mwenzangu Vicky Koech, karibu sana kwanza katika kipindi chetu.
Shukran, nafurahi kuwa leo kwenye Samtech Media. Nafurahi makaribisho.
Asante sana. Na labda swali la kwanza, unaweza kutueleza kuhusu wewe na tasnia yako katika taaluma hii ya wanahabari?
Safari yangu ya wanahabari ilianza kitambo, tangu niwe mdogo. Nadhani darasa la tatu wakati huo, nilikuwa napenda kusikiliza redio sana. Ndo nikaanza kupenda mambo ya wanahabari, nilikuwa natamani pia na mimi niwe kwenye redio, kwenye runinga, nikitangaza, na ilianza hivyo. Ndipo kufikia shule ya upili pia nikajiunga na kundi la wanahabari shuleni, na pia tulikuwa tukifanya masuala ya wanahabari.
Naam.
Nikasoma nikapita vizuri chuo kikuu, nikakuja nikafanya taaluma ya wanahabari.
Na basi labda unajua katika kizazi chetu cha Gen Z watu wanapenda kizungu sana. Nini ambacho kilikufanya kwa uhaswa ukachagua Kiswahili na wanahabari uweze kufuatilia taaluma hiyo?
Naam, nilivyoanza kupenda Kiswahili ni katika shule ya upili ambapo nilikuwa na mtagusano mzuri sana na mwalimu wa Kiswahili. Nilikuwa napenda sana kusoma vitabu vya hadithi fupi, tamthilia na vile vile riwaya. Ndipo nikaanza kupenda Kiswahili sana, na pia mwalimu wa Kiswahili alikuwa ananikuza. Ndipo nikaamua nifanye masuala ya wanahabari kwa lugha ya Kiswahili.
Naam. Na najua umeshatueleza kuhusu safari yako, lakini labda nikurejeshe nyuma kidogo, jinsi ambavyo watu wakiwa watoto wadogo wanasema nataka kuwa rubani, nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu. Nini kilikufanya haswa ukasema ya kwamba utataka kuwa mwanahabari?
Wanahabari nadhani ni talanta ilinielekeza kwenye tasnia hii. Kwa kuwa nimekuelezea kuanzia nikiwa mdogo nilikuwa napenda kusikiliza redio vile watangazaji wanafanya mambo yao. Nilikuwa napenda kusikiliza sana haswa wale wanahabari nguli kina marehemu Leonard Mambo Mbotela wakifanya ile kipindi cha Je, Huu ni Ungwana, na wanahabari wengi kina Ali Salim Manga, kina Jack Sylvester Oyo ndio walichangia sana safari yangu ya wanahabari, ndipo nikachagua wanahabari na si tasnia nyingine.
Na jinsi ambavyo naona umeweza kubobea kabisa, unaweza kutuambia familia yako hapo mwanzoni waliunga mkono kwamba ulikuwa unataka kufanya wanahabari toka ukiwa tu mdogo?
Naweza sema kwa kiwango fulani walikuwa wanapinga, wakati fulani wanakubali, lakini unajua huwezi badilishiwa kile kitu ambacho unapenda ama ni talanta yako. Mwanzo mwanzo haswa baba yangu hakuwa anakubaliana na mimi, akisema kwamba kuna watu kama kina Rashid Abdalla na Lulu Hassan wamekaa kwenye tasnia ya wanahabari kwa muda mrefu, wewe hapo itakugharimu muda mrefu sana ndipo uweze kuingia hapo. Nikamuelezea masuala ya wanahabari ni ina mawanda mapana, si lazima uwe mtangazaji au msomaji wa habari. Kuna ripota pia, kuna sekta ya uzalishaji pia, kuna uhariri. Nikamwambia ina mawanda mapana kabisa na si lazima ukuwe msomaji wa habari. Lakini kwa upande mwingine pia dada yangu mdogo alikuwa ananipa motisha sana na Anafurahia kabisa nikiwa kwenye tasnia ya wanahabari, ananiambia ipo siku endelee kujituma, nikifanya kitu fulani ananiambia hapo umefanya vizuri, hapa fanya hivi, ndipo nikapata hiyo motisha.
Naam. Na labda tukiendelea, labda katika masomo yako ya Kiswahili na wanahabari, ni jambo lipi la umuhimu zaidi ambalo umeweza kujifunza katika safari hii? Nini ambalo unasema kwamba hiki ndicho nilijifunza na sijawahi kusahau? Ni kipi cha muhimu sana?
Nilipoingia kwenye wanahabari kwa lugha ya Kiswahili nilijifunza mengi kwa kuwa nimeweza kusafiri maeneo mbalimbali kuhusiana na lugha ya Kiswahili, ambapo nimejifunza mengi ambayo sikuwa natarajia ningeweza kujua. Nilikuwa nadhani Kiswahili ni lugha tu, lakini pia Kiswahili pia ni njia moja ya kujipatia kipato. Unaweza tumia Kiswahili kujitafutia riziki. Naam.
Naam,
Labda unaweza kwa kufanya uhariri na pia kufanya tafsiri kutoka lugha moja hadi nyingine, labda kutoka Kiingereza ama lugha nyingine, tafsiri kuja kwenye lugha ya Kiswahili na unajipatia kipato.
na watu wanawashwa sana, wana hamu ya kujua hata nami. Watu wanauliza Vicky Koech, uliingia vipi katika Radio 47?
Kuingia kwenye Radio 47 ilikuwa, unajua kwenye tasnia ya wanahabari inahitaji kujituma sana, kufanya bidii. Mimi nilikuwa nafanya bidii kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwenye Facebook, vile vile TikTok na YouTube. Nilikuwa narushia makala ambayo nimefanya pale, narushia, nafanya vipindi, narushia kwenye mitandao ya kijamii haswa kwenye TikTok. Nakumbuka nilifanya makala moja hapo ya tamaduni, nikarushia pale kwenye akaunti yangu ya TikTok, na nadhani mzalishaji wa Cape Media aliweza kuangalia, tukaweza tukazungumza naye, akaniambia tunaweza kuwa tukifanya pamoja, tusaidiane kwenye kipindi fulani. Ndipo akanipa nafasi mara moja kwenye kitengo cha lugha gongana nikafanya, na wakati nilimtumia aliweza kutizama na akaniambia nimefanya kazi nzuri kabisa, na kufikia hapo ndipo nikapewa mkataba na hadi sasa nafanya kitengo hicho cha lugha gongana.
Na mkongole sana. Na labda tukiendelea, watu wanataka pia kujua, wale ambao labda hawajawahi kupatana kipindi chako, unaweza kutueleza tu kwa ufupi kipindi ambacho unaendeleza katika Radio 47?
Kipindi hiki cha, si kipindi lakini ni kitengo. Kipindi chenyewe ni Bahari ya Elimu, kitengo cha lugha gongana, ambapo nagonganisha lugha ya asili ama lugha mbalimbali na lugha ya Kiswahili, jinsi zinavyogongana na lugha ya Kiswahili. Mfano, wacha nitumie lugha ya Kimasai inavyogongana na lugha ya Kiswahili. Labda kuna maneno ambayo yako kwa Kimasai na pia yako kwa Kiswahili, lakini maana ni tofauti. Na kupitia kitengo hicho cha lugha gongana nimeweza kujifunza mengi, maana nimetembea maeneo mbalimbali kupatana na jamii tofauti tofauti ili kuweza kugonganisha lugha ya Kiswahili na lugha hizo.
Naam. Na Waswahili wanavyosema kwamba hakuna lisilo na dosari wala ila, changamoto ambazo umeweza kukumbana nazo kubwa sana katika Radio 47 ni kama zipi unaweza kutueleza?
Changamoto maybe labda kwa stesheni ama kwa kazi ambayo nafanya.
Kwa kazi ambayo unafanya na pia kwa stesheni tunaweza taka kujua sana.
Ya kwanza ama la kwanza ni labda ukienda kumpata mtu kutoka jamii fulani, mwambie nafanya kipindi fulani, nataka nikuhusishe, anaweza kukataa. Nadhani labda haswa ukiingia maeneo ambayo bado watu elimu iko chini, wanasema unaenda kuwachunguza, si kipindi unaenda kufanya, wengine wakakataa, ama ukifanya na wengine watafanya kitu ambacho labda si ya kweli, wanaweza kudanganya, unafanya kitu ambacho baadaye watakuja kusema haifai kuwa hivyo, kuna uongo fulani, kuna watu wale wanaweza kudanganya. Na pia changamoto nyingine ni labda ukuwe na changamoto ya tuseme ala ambazo unatumia iweze ikose kufanya kazi. Labda umeweza kurekodi, alafu baadaye unakuja kupata haikurekodi.
Hiyo ni, na najua kwamba watu wanasema kweli Vicky Koech ni hodari sana, lakini labda kwa mtazamo wako kazi ambayo unaifanya pale ni nini ambacho kinakuvutia zaidi pale kwenye Radio ya 47?
Ama kinachonivutia sana ni, unajua mimi napenda safari sana, na naposafiri kwenda kufanya makala hiyo, nafurahia sana kuzunguka maeneo tofauti tofauti na pia kutangamana na watu ambao labda hatukuwa tumekutana mwanzo, na tunapata kujuana kutoka pembe tofauti tofauti ya taifa, tunajuana, tunapanua wigo, pia kujuana, ile kujuana ndio inanifurahisha na kuweza kutangamana na watu wapya kila siku.
Na katika uzoefu wako ambao umefanya najua kwa muda fulani, unaweza kusema ni nini, ni mahojiano yepi ambayo umewahi kufanya kwenye Radio 47 ambao hautawahi kusahau kabisa?
Kando na Radio 47 kabla ambacho nadhani sitasahau, kuna wakati nilifanya mahojiano moja na jamaa ambaye alidai kuwa ni mkurugenzi wa NSDA, ambaye aliniambia ndio mkurugenzi, nikafanya mahojiano na yeye. Baadaye nikamaliza kwenda kuhariri kufanya, nimemaliza kila kitu, nikakuja kugundua kwamba alinidanganya, si mkurugenzi. Tumefanya mahojiano ya karibu lisali moja, lakini ilikuwa ni mtu tu wa kawaida, hakuwa mkurugenzi.
Samahani sana. Na labda watu pia tunaweza taka kuuliza labda swali lingine. Naam, unadhani vyombo vya habari vina nafasi gani ya maendeleo katika jamii yetu hapa Kenya?
Nadhani vyombo vya habari humu nchini ina nafasi kubwa sana haswa kuchangia maendeleo ya jamii na kuelimisha haswa maeneo tofauti tofauti ya taifa, kuelimisha kuhusiana na labda mipango ya serikali, kuhusiana na masuala ya afya, masuala ya ekonomia, masuala mengi tu ya kibiashara. Vyombo vya habari imechangia pakubwa sana katika hilo. Labda kukiwa na janga fulani, serikali inatumia chombo cha habari kuweza kupitisha ujumbe na pia kuweza kuleta ule ama kuelimisha umma kuhusiana na jambo fulani. Yaani vyombo vya habari ina nafasi kubwa sana kwenye jamii na imechangia maendeleo mengi sana.
Naam, na unahisi vipi kuhusu hali ya Kiswahili kwenye vyombo vya wanahabari? Je, ni chanya au ni hasi? Mawazo yako?
Kulingana na mimi naweza kusema Kiswahili kwenye vyombo vya habari naweza linganisha na asilimia 50-50. Kitambo Kiswahili kilikuwa hakitumiki sana, lakini ukiangalia kwa sasa vituo vingi vya redio na runinga vinatumia lugha ya Kiswahili kuendesha vipindi, lakini kwa kiwango fulani pia imeweza kudorora kwa kuwa kuna wale wanatumia Kiswahili vibaya, kuna wale ambao hawazingatii ngeli, hawazingatii sarufi, yani wanaboronga lugha ya Kiswahili wanavyotumia kwenye vyombo vya habari, hawajali. Nadhani elimu kwa kutumia Kiswahili bado kipo chini.
Na labda nakumbuka jinsi ambavyo ulianza na kutuambia ya kwamba ulikuwa na changamoto pale mwanzo ya kwamba familia ilikuwa inakuambia, baba alikuwa anakuambia kina Rashid Abdalla wamekuwa pale tangu jadi. Je, unadhani ya kwamba vijana wanapatiwa nafasi ya kutosha katika tasnia hii ya Kiswahili ya wanahabari?
Kulingana na mimi hapo naweza nikapinga kabisa kwa kuwa vijana wapewe nafasi ambayo inastahili kwenye vyombo vya habari. Unaona mtu amemaliza chuo kikuu ama amemaliza kwenye college, amekuwa akisomea wanahabari, akatoka pale nje anakwenda kutafuta kazi. Akienda kwenye mahojiano ya kuweza kwenye habari hiyo ama kwenye kituo hicho cha habari, ataambiwa tupe experience, 2 years experience. Wanataka uzoefu wa miaka 2 na ndo umetoka tu chuo kikuu, umetoka kwenye masomo yako. So unaona ni vigumu sana vijana kupewa nafasi kwenye vyombo vya habari kwa kuwa hawana ule uzoefu kwenye tasnia ya habari. Nadhani shirika ambalo linasimamia masuala ya wanahabari humu nchini haswa MCK iweze ikarejelea kipengee hicho, iweze kurekebisha kwa kuwa vijana wengi nadhani hawana ule wana uzoefu lakini hawajawekwa kwenye vyombo vya habari kwa mara nyingi, lakini wakati wanakwenda kwenye masomo ya nyanjani wanapata elimu fulani kutokana na masomo hayo. Nadhani waweze kuondoa kipengee hicho cha uzoefu wa muda mrefu kwa ili vijana waweze kupata nafasi.
Naam, na nimeziona kazi zako Vicky Koech, na nikuulize, na pia nimeona ya kwamba wewe ni mwanaharakati katika mambo mengi. Ningependa kuuliza, ungependa kuona mabadiliko yepi? Ni mabadiliko gani ambayo ungependa yatendeke katika sekta hii ya wanahabari?
Mabadiliko labda niangazie wale ambao wanateuliwa kwenye vyombo vya habari kuwe na wazingatia masuala ya elimu sana, kwa kuwa unaangalia wengi wanafanya kazi na vyombo vya habari, wengine wamekuwa wachekeshaji ama ambao wanatengeneza wanafutuya wanatengeneza maudhui, yani comedian kwa lugha ya Kimombo. Comedian ndio wale wanapelekwa kwenye vyombo vya habari, na kuna mtu ambaye amesomea wanahabari chuo kikuu pale kwenye college, lakini hajapewa nafasi. Na unaona kuna mambo ambayo wanahabari wanasoma kwenye vyuo, Kama media law and ethics ambayo inaweza kuwa guide kwenye vyombo vya habari. Ndo ndiposa unaona wengi pale wanafika pale wanafutwa kazi juu hawana ile uelewa wa masuala ya wanahabari. Nadhani hapo waweze kuzingatia kidogo.
Naam. Na labda tuweze kuingia kwa uandishi kidogo, au ukiweza kulinganisha kati ya Kiswahili na Kiingereza, unaweza kusema vipi kuhusu tofauti ya hayo mawili, uandishi Kiswahili na Kiingereza katika wanahabari?
Kwa muda hivi karibuni lugha ya Kiswahili imeanza kutumika kwenye vyombo vingi vya habari, lakini Kiingereza imekuwa ikipewa kipato kikubwa sana kwenye vyombo vya habari kwa kuwa wengi walikuwa wanaamini kwamba lugha ya Kiswahili inatumika na wale ambao wana elimu ya chini. Ukitumia Kiingereza unaonekana kama wewe ni mwenye elimu ya juu. Wanafanya lugha ya Kiswahili ni kama ni lugha ambayo ni watu wa chini wanatumia.
Na jina Vicky Koech limeshamiri sana katika chuo kikuu cha Maasai Mara, kuonyesha kwamba ni kweli unafanikiwa katika tasnia hii. Je, unahisi vipi kwa sababu ya hali hiyo?
Nafurahia sana. Mwanzo jina langu halisi ni Victor Koech, lakini jina Vicky Koech ilianza na shule ya upili pale ambapo nilikuwa mwanahabari shule ya upili, nilikuwa msomaji wa habari, ndipo nilianza na jina hiyo Vicky Koech, ilikuwa ufupisho wa Victor, ndipo wakaniita Vicky, na jinsi niliona watu wengi wamenijua kwa jina hilo Vicky Koech, ndipo pia chuo kikuu nikasema kuliko nibadilishe niendelee na jina Vicky Koech. Na kufikia chuo kikuu nafurahia sana maana watu wengi wananijua kama Vicky Koech. Wengi wanajua jina hilo, sauti inajulikana, labda wengi wanaweza kosa kunijua kwa sura, lakini jina hilo limeweza kushamiri hapa chuo kikuu cha Maasai Mara, na nafurahia sana. Nia yangu kwenye tasnia ya wanahabari pia nia moja ilikuwa nataka pia kujulikana kwenye ngazi ya kitaifa na hata kimataifa, na naona jina hilo linaendelea kusambaa.
Na naam, ni kweli hata nami nilijua jina kabla ya kujua Vicky mwenyewe.
Naam.
Na labda anajua hili swali utatusaidia sana, watu wanataka kujua sana, watazamaji wetu, wasikilizaji. Je, kuna tofauti gani kati ya maisha darasani na kule kazini? Kwa sababu unapata mara nyingi darasani tunafunzwa tu nadharia, lakini unapotoka kule nje unatenda mambo sasa kwa uzoefu. Je, tofauti ni gani ukiweza tuelezea?
Kuna tofauti kubwa kati ya masomo ya darasani na kule nje, maana kwenye darasani ni kusoma peke yake, hakuna kufanya, hakuna kutenda. Wanasema you don't put they don't put their theory into practice. Ukienda pale nje unapata kutekeleza yale ambayo umesoma kwenye vitabu. Mfano kama kuhariri, unasoma jinsi mpangilio ya kuhariri kwenye vitabu, lakini ukikwenda kule nje utakuwa unatumia hizo kaida kuweza kuhariri video ama sauti. Hiyo ndo tofauti, na unajifunza mengi mengi kutokana na masomo ambayo yamekuwa darasani.
Naam,
Tofauti ni kutekeleza. Darasani hautekelezi, ila huko nje unatekeleza.
na asante sana. Na najua kazi yako ina changamoto nyingi, kuna msukumo pale, jinsi ambavyo umeweza kutuambia. Unapokumbana na changamoto kubwa sana pale kazini, unakumbanaje nayo? Je, unaishughulikia vipi?
Mwanzo mimi sijakumbana na changamoto nyingi kwenye tasnia ya wanahabari, lakini iwapo unafahamu kazi yako huwezi kumbana na changamoto yoyote. Ikiwa unauelewa kabisa ya kazi ambayo unafanya, itakuwa rahisi kwako na huwezi kupata changamoto. Na iwapo utapata changamoto pia inafaa uwe na mtagusano mwema na wenzako ambao uko nao kwenye pale kazini, kwa kuwa changamoto ikitokea mnaweza kusaidiana na wenzako. Hivyo ukiwa na mtagusano mzuri na wenzako na pia uweze kuwa unaelewa kazi yako, hakutakuwa na changamoto kubwa.
Asante sana, na najua kwamba tuna watazamaji wengi sana kule wanataka kujua, labda ushauri wako unaweza kumpatia mtu ambaye anataka kuwa mwandishi wa habari, unaweza ukamwambia lipi?
Ama kwa wale ambao wanapania kuwa wanahabari ama wale wanasomea wanahabari, kile ambacho nakwambia ubakie kuaminia kwamba ndoto yako itakuja kutimia, usilaze damu, jikaze, jitume, kazi yako fanya kwa kujisukuma, sio usukumiwe na mtu. Maana tasnia ya wanahabari ina mashindano makubwa sana, watu wengi wanasomea wanahabari na nafasi vile vile ni finyu, lakini inategemea na kule kujituma kwako. Unavyojituma kazi yako inaonekana, ndipo nafasi yako inaendelea kuongezeka ya kuwa mwanahabari.
Naam, na labda tukiingia sasa kwa mustakabali wako binafsi, una malengo yapi makubwa katika taaluma yako hii sasa hivi?
Nina malengo mengi mengi makubwa, haswa ya kwanza nataka kubadilisha jamii, kugeuza jamii ya kale iwe jamii ya kisasa, maana wengi hawana ufahamu kwenye ulimwengu wa sasa, kwenye Ukiangalia kwenye kwa sasa dunia sasa tunategemea sana teknolojia na kubadilisha jamii waweze kuwa na kuelewa mambo ya teknolojia na jinsi mambo yanabadilika. Nia yangu kubwa ni kubadilisha jamii, jamii iweze kubadilika kutoka mtazamo wa kale kuja mtazamo wa sasa.
Na naam, najua kwamba watu wameshakubali, watu wanasema ground imekubali ya kwamba Vicky Koech ndiye. Je, una mtazamo au je, siku moja ungetaka kuanzisha kipindi chako binafsi?
Kwa kawaida mwanahabari yeyote ana nia kama hiyo ama ana wazo kama ile ya kufungua ama kuanzisha kituo chake ama kipindi chake. Na pia mimi japo kwa sasa bado, lakini naamini ipo siku pia nitakuwa na kituo changu na kituo cha habari.
Na unaiona tasnia yako kwa miaka 5 ijayo, unaiona ikiwa wapi miaka 5 ijayo?
Kila mtu anajua kwa miaka ijayo atakuwa mahali ambapo ako kwa sasa. Pia wewe najua miaka 2 iliyopita hauko ulipo hivi sasa.
Naam.
Na kitambo labda hata hukuwa na nia ya kuwa mwanahabari, lakini sasa ni mwanahabari. Pia na mimi natarajia miaka 5 ijayo nitakuwa nimefika kiwango fulani, angalau nikuwe nimekua, nisibaki hapa nilipo. Naam.
Na jinsi ambavyo sote tunapokuwa, kuna yule mtu ambaye tunamtazamia, kuna mtu yule ambaye ni kielelezo chetu. Je, ulipokuwa ni nani huyu ambaye alikuwa akikuongoza? Ni nani ulikuwa ukimtazamia sana mpaka ukaja ukawa mwanahabari ambapo umefika sasa hivi?
Kwenye taifa la Kenya kuna wanahabari wengi sana wamekuwa wamechangia mimi kuwa hapa kama mwanahabari, na wengi wamekuwa vielelezo kwangu. Nimekutajia pale mwanzo kina Leonard Mambo Mbotela, kina Ali Salim Manga na wengi, wanahabari wengi tu nilikuwa nafurahia sana sana watangazaji wa KBC. Unajua KBC ndio kituo cha kwanza kabisa kuanzishwa humu nchini.
Naam.
Nilikuwa nikisikiliza wanahabari wengi, natamani pia na mimi kutangaza. Nilikuwa naweza toroka hata mimi kidogo, naenda najaribu kutangaza, nisikie najirekodi. Nilikuwa na simu wanaita kaduda. Inakupa nafasi ya sekunde 5 kurekodi.
Naam.
Mimi nilikuwa na make sure natumia sekunde 5 kutangaza, angalau kusikia sauti yangu na kuweza kunoa. Na mwanahabari ambaye alinichangia pia hivi majuzi ni Emmanuel Terer. Kama umemsikia Emmanuel Terer, anapenda kazi zake sana.
Kabisa, naam.
Pia kwa mimi napenda masuala ya siasa, kuwa mwanahabari wa siasa na vile vile ya crime. Na Emmanuel Stephen Letoo pia amechangia pakubwa haswa mimi kuwa kupendelea masuala ya siasa, wanahabari ya masuala ya siasa, kwa kuwa kazi yake ni nzuri na pia ni kielelezo kwangu.
Naam. Naam. Na labda ukipatiwa chaguo, ungependa kufanya kazi kwenye runinga, kwenye redio au kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa kawaida ukiwa mwanahabari huwezi chagua, ukipata kwenye redio, kwenye runinga, yote inafanya vizuri, lakini mimi pia ningependelea sana kuwa kwenye runinga, japokuwa kwa sasa nipo kwenye redio, na pia yote kwenye redio na runinga unaweza kutaguzana na watazamaji na wasikilizaji wako kwa kiwango sawa. Na pia japo labda hapo baadaye ningependa kuwa kwenye runinga kwa kuwa nimesikika sana kwenye redio.
Na naam, chuo kikuu cha Maasai Mara, unaweza kusema ya kwamba katika nyanja zote, kimasomo, kimaisha, ni lipi ambalo imeweza kukusaidia, ni nini ambayo imechangia sana chuo kikuu cha Maasai Mara, masomo yako na kukaa kwako hapa?
Unajua wengi tukikuja chuo kikuu tulikuwa tuna matarajio mengi, lakini chuo kikuu haswa cha Maasai Mara kimenifunza mambo mengi. Ya kwanza imenifunza mambo na kujitegemea. Unajua pale shule ya upili ulikuwa unategemea mzazi, pocket money mzazi anakutumia, mambo mengine yote mzazi anakutumia, lakini hapa chuo kikuu unajifunza kujitegemea, na mimi hapa nimejitegemea kwa masuala mengi, na pia imechangia pakubwa mimi kujuana na watu wengi. Nimekuwa na marafiki wengi ambao tumesaidiana kwa njia moja au nyingine. Na kwa sasa nina marafiki wengi ambao tumepatana hapa kwenye chuo kikuu cha Maasai Mara ambao hatukuwa tunajuana. Pengine pia nimeweza kutaguzana na watu wengi wa tabaka mbalimbali, nimeunda uhusiano mzuri. Pia mimi nimejihusisha na masuala ya siasa hapa chuo kikuu cha Maasai Mara. Wakati fulani nimewania kiti cha idara na nikaweza kupita, vile vile nikajitosa kwenye ulingo wa siasa ya urais, na vile vile tukaweza kutekeleza mambo mengi yanayohusiana na siasa hapa chuo kikuu cha Maasai Mara na mambo mengine mengi. Nimeweza kujifunza mambo mengi na wanahabari. Nimekuwa kwenye Kikundi cha wanahabari hapa ama klabu ya wanahabari tumeweza kufanya mengi. Wengine wapo huko nje wamepata kazi, wengine bado tunasukumana nao kuendelea kujinoa. Ni mambo mengi tu chuo kikuu cha Maasai Mara nimeweza kujifunza ambayo siwezi nikataja.
Naam, Victor Koech, mtu mmoja aliyebobea katika mengi. Labda tunaweza taka kujua ni lipi tofauti ambalo pia unafanya, ni kuna je, kuna mambo mengine isipokuwa sasa kuzamia katika tasnia ya wanahabari? Je, kuna mambo mengine ambayo unafanya kule nje, shughuli hapa pale?
Kando na wanahabari na shughuli nyingine nyingi ambazo nafanya, la kwanza najihusisha sana na masuala ya siasa. Mimi napenda siasa na mimi ni mwanasiasa, nimejihusisha na siasa, kando na siasa ya chuo, pia siasa ya kitaifa na pia chama cha UDA, na pia tuna kikundi ambayo ni vuguvugu ambacho kinaitwa Youth for Youth, ambao tunaunganisha vijana wote kwenye taifa waje pamoja ili tuweze tukajadili masuala ambayo yanawatatiza moja kwa moja. Na pia najihusisha na masuala ya ukulima haswa ya mahindi, maana anakotoka watu wanafanya upanzi wa mahindi sana kule kaunti ya Trans Nzoia.
Na naam, najua ni wengi ambao tayari wanakutazamia sana, au wanasema ya kwamba Victor Koech mwanafunzi lakini tayari ako Radio 47. Unaweza kuambia lipi wale ambao wangetaka kuzifuata nyayo zako, wanafunzi wa wanahabari?
La kwanza ningependa kuambia wale ambao wanasomea wanahabari wasitake kuwa mtu fulani, lakini wanaweza wakafuata nyayo, lakini usiseme nataka kuwa Vicky Koech, nataka kuwa Benjamin, lakini wanaweza wakaiga, lakini wakakuwa zaidi ya hapo. Unajua unaweza taka kuwa kama mimi, lakini kuna kiwango fulani labda ungeweza kupita zaidi ya mimi. Unaweza tumia nyayo ambayo unaweza fuata nyayo zangu, lakini uboreshe zaidi. Usitake kuwa mtu fulani kama ulivyosema mtu afuate nyayo. Usitake kuwa Vicky Koech. Jikuze mwenyewe, fuata hizo nyayo, lakini jikuze zaidi ya hapo.
Niulize labda ni jambo gani ambalo unajivunia zaidi katika safari yako ya wanahabari?
Najivunia mengi kwenye tasnia hii ya wanahabari. Sana sana na kufikia sasa nafurahi kwa kuwa mwanzo kabla niingie kwenye tasnia hii ya wanahabari, nilikuwa napokea habari ya kuvunja moyo kuwa kwenye unasomea wanahabari huwezi ukapata kazi. Kuna wale ambao wamekaa miaka 30 hapo, yaani wanasema tafuta kozi nyingine kando na wanahabari, kuwa mwalimu, kuwa daktari. Lakini mimi nikasema hapana, nachopenda lazima nitafanya, na ndipo nilijituma, nikajikaza, nilikuwa najua ndoto yangu na matamanio yangu, na kufikia sasa ndipo unanisikiliza kwenye Radio 47. Mtu asiweze kukatiza ndoto yako, kwa kuwa yule ambaye anakatiza tamaa yako ya kuwa mtu fulani hayuko hapo. Unaweza pata mtu hana kazi, anakuambia usisomee wanahabari, na yeye si mwanahabari, hajui kile ambacho kinahitajika ni kipi ambacho kinafaa, lakini ni wewe mwenyewe kujiamulia, jitume, jikaze, utafikia ndoto yako, utazitimiza zote.
Na jinsi tunavyoelekea kuzidi kumalizia, je, kuna changamoto ambao unahisi watu hawaelewi kuhusu na wanahabari ambao ungetaka kuwajuza sasa hivi wale ambao wataenda pale wakiwa wanagenzi? Ni jambo lipi ambalo unahisi watu hawaelewi lakini wakienda pale wanakumbana nalo kwenye uwanja huu, kwenye tasnia hii?
Watu wengi wanadhani wanahabari si wananchi kama wananchi wengine, na wanahabari kuna changamoto nyingi. Sana sana kuna watu wanadhani wanahabari ni watu ambao wako na pesa sana, lakini shughuli ni nyingi ambao tunapitia kama binadamu wengine.
Naam.
Pia tunaweza tukakosa hela, usidhani mwanahabari pia tu mwanahabari ana pesa nyingi. Na tasnia hii ya wanahabari ina changamoto nyingi sana. Wananchi wa kawaida wanadhani ni kazi rahisi, lakini ina changamoto nyingi kama kazi zile nyingi nyinginezo ambayo tunapitia. Kuna pia kuna kule kutofautiana kwenye kazi, unaweza ukakosana na wenzako, na binadamu sote si wakamilifu, ila ni mtagusano tu mwema. Na pia wengi wanadhani wanahabari ni wale ambao wako na pesa nyingi, lakini kazi zote ina kiwango fulani, lakini si kila mtu ana pesa nyingi. Ukiona mwanahabari sidhani pia yeye ukimuona bwana sema huyu bwana ni mdosi, sijui huyu hafunguki bwana, lakini yote tisa kumi ni changamoto ya kazi.
Na, na labda umekwisha kujitoza kwenye ulingo wa wanahabari, unahisi ni maadili yepi ambayo yanapaswa kudumishwa katika wanahabari?
Kwenye tasnia ya wanahabari siku hizi naangalia kuna mmomonyoko wa maadili. Wanahabari wengi siku hizi ukiangalia, wengi kitambo walikuwa wanavalia vizuri kwenye runinga, Kando na redio, ambako redio kitambo walikuwa wanaamini kwamba waweze wakaonekana, ni sauti pia inahitajika peke yake. Lakini ukiangalia siku hizi kuna audio visual, unasikiliza na pia unatazama na unaangalia jinsi wale ambao wanafanya kwenye vituo vya redio wanavalia kidogo, mavazi yao yanaweka kama uchi, na unapata miili yao inaonekana na inaweza kuchangia mambo mengine ambayo haifai kwenye tasnia ya wanahabari.
Na labda swali la mwisho kabisa, ungependa kumshukuru nani kwa mafanikio yako hadi sasa katika safari hii?
Mimi kuna watu wengi nitawashukuru, wengi siwezi nikawataja, kuanzia nilipoanza ndoto hii ya kuwa katika wanahabari. Mwanzo walimu wangu wa shule ya upili walichangia pakubwa katika masomo yangu, kama sio wao singekuwa hapa kwenye masuala ya wanahabari. Pia chuo kikuu nimeweza kutaguzana na watu wengi ambao tumeweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine kwenye tasnia ya wanahabari, na pia wazazi wangu na washukuru sana kwa kuwa wameweza pia kunishikilia mkono na kuhakikisha kwamba ndoto yangu inaweza kutimia.
Naam, Vicky Koech, naona ya kwamba arafa ni nyingi zaidi ambazo zinaingia hapa kwenye barua pepe na mitandao ya kijamii. Watu wanauliza, je, Vicky Koech, ungependa kufanya kazi na wanahabari wenzako katika kuungana ili kuendeleza kazi hii?
Kama BMW, kwa kuwa tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi niko sina hofu yoyote na kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye ako tayari kufanya kazi na mimi pia naweza kumkaribisha, na yule pia ananihitaji, niko tayari kufanya kazi nao. Niko yani very open kufanya kazi na mtu yoyote yule.
Na arafa ni nyingi kweli kabisa, lakini labda la mwisho naona mtu akiuliza hapa, je, tukitaka kumpata Vicky Koech tutamtoa wapi? Naona kwengine wanauliza je, ako katika mahusiano, lakini sijui lipi kama atakubali kujibu hilo, lakini wanauliza tukitaka kumpata Vicky Koech tunampata wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Iwapo ungependa kunipata kwenye mitandao ya kijamii, Facebook ni Vicky Koech, mtandao wa TikTok ni Vicky Koech ama journalist Vicky, lakini kikubwa sana natumia Vicky Koech pale TikTok, vile vile YouTube Vicky Koech, mtandao wa X Vicky Koech, na kote kote utanipata Vicky Koech.
Na naam, umemsikia ni Vicky Koech mahali ambapo unaweza kumtafuta mzungumze yale ambayo ungependa, na labda tukimalizia kabisa, kauli yako ya mwisho unaweza ukasema vipi?
Kwa watazamaji na pia wasikilizaji naweza kuambia kuna kuishi na kuna kuisha. Hivyo basi tuishi kama ndugu na dada, maana hatujui ni kipi au nini kitachangia shajara ya maisha yetu. Nami pia Benjamin, nimeshukuru sana kuwa hapa kwenye Samtech Media ambapo nimeweza kujieleza na watazamaji pia wameweza kunifahamu kwa kina. Nashukuru sana usimamizi wa Samtech Media kunikaribisha hapa leo ambapo tumepata kuelezana mengi, na kama pia wewe ungetaka kuwa hii leo kwenye Samtech Media, unaweza ukazungumza nao kwenye mitandao ya kijamii kote kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube at Samtech Media, na pia wewe utaweza ukajieleza na kupata mengi kwenye kituo hiki ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi hapa nchini na nyumbani mwa mahojiano mapevu. Naam.
Naam, na walivyosema Waswahili, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho, lisilobudi hubidi. Na Waswahili wanavyosema, mla ni mla leo, mla kesho kalani. Samtech ndo nyumbani, ungana nasi humu ndani upate posho yako ya burudani. Jina langu ni Benjamin Mwangi, asante.
Naam, hii ni Samtech Media, nyumbani mwa burudani, ambapo tunakupa habari za hivi punde zinazochipuka na za kuelimisha. Endelea kutegea Samtech Media kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram at Samtech Media. Oh, Samtech Media, bringing moment into life, into life. Kutoka vijijini hadi mijini, habari za siasa, elimu na vilevile biashara na michezo. Ungana na wanahabari wabobevu wa Samtech Media kupokea taarifa hizi na zingine nyingi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram at Samtech Media. Samtech Media, bringing moment into life, moment into life, into life.